Nisalimia Kisukuma. Mwadela baba bana bamayo. Emiza Mlemola. Nimefurahi sana kuwaona. Mheshimiwa mjumbe wa kamati kuu na mgeni rasmi wa hafla hii, nishukuru leo imempendeza Mwenyezi Mungu tumesherekea shughuli ya kumpongeza Mheshimiwa Rais na mpaka leo tunafanya hitimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, najua mkurugenzi amezungumza kuhusu miradi yote. Ni kweli ndani ya wilaya ya Ulanga tumepokea zaidi ya bilioni 13 kwa ajili ya miradi ya maendeleo upande wa sekta ya afya, elimu, maji pamoja na miundombinu ya barabara. Lakini kusema kweli Ulanga tulipendelewa. Kwa upande wa sera ya Chama cha Mapinduzi na ilani ya uchaguzi inaagiza kwamba kila tarafa iwe na kituo cha afya. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, tarafa hii ya Lupiro ambayo ina kata ya Lupiro pamoja na kata ya Iragua, kwa maana ya tarafa nzima imepata vituo vya afya viwili, na kwa nchi nzima sisi tumependelewa. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kutuwezesha kupata kituo hicho cha afya. Lakini mgeni rasmi, mimi nikiri kabisa, ndani ya wilaya ya Ulanga hii upande wa shule za sekondari tulipata zaidi ya milioni 840 kwa ajili ya ujenzi wa madarasa, na Mheshimiwa Rais alipotoa fedha hizo aliagiza tusichangishe mwananchi yoyote. Na mimi kwenye kuzunguka na kusikiliza kero za wananchi niliwaambia wananchi namna mama anavyoongoza nchi ni tofauti na baba. Mama ni mlezi, mama ni mlinzi, mama ni kiongozi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kusimama na kwa kifua mbele kuendelea kumsifu Mheshimiwa Rais pamoja na kumwombea. Lakini vile vile mama, nataka kuzungumza jambo moja. Tulipewa zaidi ya milioni 480 kwa ajili ya ujenzi wa shule za msingi, na shule hizo zilifocus kwenye shule ambazo maeneo ya wafugaji almaarufu zinafahamika kama shule shikizi, na tulimaliza madarasa zaidi ya 24 na bado tunaendelea kupokea fedha hizo. Kwa mantiki hiyo, nataka niwaombe hasa ndugu zangu wa kabila la Kisukuma, kaka zangu mliopo hapa, najua kuna mila kandamizi dhidi ya wanawake ambayo inaitwa Chagulaga. Kama Mheshimiwa Rais ametupendelea, ametujengea madarasa, mkifanya hiyo Chagulaga, yale madarasa yatakuwa hayana faida. Watoto wa kike hawatapata fursa ya elimu, vile vile watoto wa kiume pia hawatapata fursa ya elimu. Hiyo ni mila kandamizi na ni mila potofu. Mbele ya macho ya kisheria, Chagulaga ni ubakaji. Niwaombe sana na niwasihi, acheni hizo tabia. Kwa ajili ya kumsifu Mheshimiwa Rais, ametujengea madarasa, nasi pia tunapaswa tumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuzingatia na kuhamasisha watoto wetu wa kike waingie madarasani na wasome, lakini vile vile watoto wetu wa kiume waache kwenda kuchunga, waingie darasani wasome. Elimu ni ufunguo wa maisha, lakini vile vile ukimsomesha mtoto wa kike umemsomesha jamii. Na vile mnavyoona sasa hivi ni kweli Mheshimiwa Rais ametoa kipaumbele, na sera ya dunia inasema mwezeshe mwanamke. Kwa hiyo na sisi wanaulanga tuwe mabalozi wa kumwezesha mwanamke, kwanza kwenye elimu, tumlinde, tumpende, tumuongoze na tumsaidie aweze kufikia ndoto zake, kumaliza shule na kuhakikisha kwamba anarudi hapa kwa ajili ya kuwatumikia wanaulanga. Samia oye! Mgeni rasmi, mimi kwa machache hayo ni kushukuru sana, na kwenye fedha hizo zaidi ya bilioni 13 mbunge atakuja kufafanua kwa upana zaidi, lakini vile vile tutoe shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Rais kuongeza wigo wa elimu. Awali ilikuwa elimu bure ilikuwa kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4, lakini sasa hivi amepanua wigo wa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 6. Nani kama Samia? Kwa hiyo Mheshimiwa Mgeni rasmi, tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais na tuna kila sababu ya kumwombea.
Hakuna.
Ni jukumu letu kwa sababu yeye ni kiongozi wetu, anapigana vita kwa ajili ya Watanzania, na sisi tumweke kwenye maombi tukimsihi Mungu ampe afya njema, aendelee kututumikia na kuendelea kutuletea fedha za miradi. Samia oye!
DC oye! Mkuu wetu wa wilaya oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, imenipasa niyafanye haya ili wewe uone jinsi gani sisi viongozi wako tulivyo watiifu na viongozi wenzetu ambao tunafanya nao kazi, kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi, ila tukishirikiana tunaweza. Lakini naomba niseme neno moja mbele yako mgeni rasmi, na mkuu wetu wa wilaya yupo. Kwanza naomba mpokee salamu za mkuu wa mkoa wa Morogoro, ndugu yetu Martin Ruben Shigela. Anawasalimieni, anawapenda na yuko pamoja na ninyi. Lakini naomba niseme mahali hapa, fedha na fedha zingine zote ambazo zinakwenda kutengeneza miradi ya maendeleo, naomba niagize mahali hapa, nikiwa ndiye kiongozi mkuu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Morogoro, ninayeiongoza serikali ya Chama cha Mapinduzi mkoa huu, wakandarasi wote wanayechukua tenda aidha za barabara, maji, shule na vitu vyote vinavyojengwa, wahakikishe wanakwenda kuripoti kwenye ofisi ya vitongoji, kata na Chama cha Mapinduzi, ili wote tujenge nyumba moja na tujue panapokosewa na mkandarasi, mwenyekiti wa kijiji awe na mamlaka ya kumfuata, mwenyekiti wa kitongoji awe na mamlaka ya kumfuata, afisa mtendaji wa kata awe na mamlaka ya kumfuata, ili wananchi wapate haki stahiki na vitu vinavyotengenezwa viwe vya ubora katika kumheshimu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Serikali inaanza chini, haianzi juu. Hapo nimeagiza na naomba maagizo yangu yafanyiwe kazi. Asanteni sana. Naomba nikuinue Mheshimiwa mbunge ili uweze kuja hapa, na wewe leo nitakupa kazi ya kumuinua mgeni rasmi mahali hapa ili aweze kusalimia na kuwashukuru na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sisi wana Morogoro, Samia ndio kila kitu kwetu. Wananchi oye! Mmemwona Salim? Mmemwona mbunge wenu? Mmemwona kada wa Chama cha Mapinduzi? Anatosha eh? Na chenchi inabaki mitano tena kwa Salim, hakuna uongo katika hilo.